Ifikapo sikukuu ya Idi, wanawake pamoja na wasichana hupenda kujipamba na kuchora michoro yenye mvuto katika miili yao. Haya yote ni moja ya njia ya kusherehekea sikukuu baada ya kutimiza nguzo ya nne katika dini ya Kiislamu. Katikati ya hili, wasichana hawajabaki nyuma, wanatumia fursa katika kujipatia kipato kwa kutumia mapambo ya uchoraji wa piko pamoja na hina ambayo uasili wake ni Uarabuni. Mimi ni Hadija Halifa, karibu tukashuhudia jinsi wanawake pamoja na wasichana wanavyorembeka.
Watu wengi wanapenda kupaka piko kipindi hiki kwa sababu msimu huu watu unakuwa wamefunga Ramadhani nzima na ni moja kati ya kama tamaduni za kusherehekea sikukuu ya Eid.
Kazi hii ni nyepesi sana kwa watazamaji. Nataka kusikia kutoka kwako. Inakuia ugumu kwa kiasi gani kukamilisha kazi hii?
Binafsi kwangu mimi sio ngumu sana na pia sio rahisi sana kwa sababu sio masihara kwa siku kukaa chini na kuchora watu zaidi ya 30. Ni kazi ngumu sana, inaumiza pia. Lakini mtu anapokuwa anakuangalia anaona tu si rahisi, si anachora tu, si anazungusha zungusha tu hivi. Lakini pale unatakiwa utumie pia akili kwa sababu unavochora haurudii kufuta. Unachora moja kwa moja. Kwa hiyo unatakiwa wewe pale utulize akili yako, umpe mteja kile kitu ambacho yeye anapenda.
Watu wengi huanza fani hii wakiwa katika umri mdogo na kuzeeka nayo. Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu mtu inakuwa ni kazi yake, na kama mimi hapa nimeanza leo, lakini kuna mtu ambaye mimi ni role model wangu ambaye nilimkuta anafanya hiko kitu, yeye mpaka leo anafanya hiyo kazi. Japo kuna wengine wanasema kwamba akishafika umri fulani anakuwa anachoka kwa sababu hii kazi inaumiza sana mgongo, yani viungo vinakuwa vinauma. Katika msimu ya kawaida soko lake haliwi kubwa sana kwa sababu msimu wa kawaida anakuwa watu sio wengi, labda kama itatokea masherehe kama vile maharusi au kama kuna event ambazo zinahusiana na masuala haya, ndio inakuwa soko lake kubwa, lakini pasipo na hapo soko lake sio kubwa sana.
Hapa ndipo ambapo wasichana pamoja na wanawake huchora michoro ya kuvutia katika miili yao. Nashawishika kujua ni kwa nini wasichana pamoja na wanawake hupendelea kuchora haswa katika sikukuu ya Idi.
Tunapenda sana kuchora kutokana na hata sheria yetu ya dini, kupendeza siku ya sikukuu ni sunna. Kwa hiyo tunachora ili tupendeze kwa ajili ya sikukuu na ndo dini yetu inavyosema.
Michoro uliyochora ina mvuto kwa kiasi gani kwa upande wako?
Kwangu mimi ina mvuto, yani imenivutia na pia napenda kuchora maua ya Kihindi. Huwa napenda maua haya ya Kihindi nionekane mrembo zaidi.
Wasichana tunaweza tukasherehekea hii siku ya Eid kwa kutovuka mipaka, na kama tunavyojua tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunahitaji funga zetu zipokelewe. Kwa hiyo tunaweza kwenda kwenye mabaraza ya Eid au events mbalimbali zilizowekwa kwa ajili ya siku hiyo.
Namuona kwa jicho la pekee, atafika mbali pindi atakapozidi kuongeza juhudi, atafika mbali sana sana.
Fani hii mimi kwangu sijarithi. Hii fani mimi nilimuona mtu, nilikuwa tunakaa karibu na huyo mama ambaye alikuwa ni Mzanzibari. Kwa hiyo nilitamani kuwa mtu anaweza akawa na kitu na akakifanya hata kama hakijatoka kwenye ukoo wao au kwenye kabila lao. Kwa hiyo binafsi matarajio yangu ni makubwa kufika sehemu ambayo ndoto zangu zinaishi hapo.
Kila msichana ana mahali ambapo ndoto zake zinaishi. Msichana unayenitazama, mbio zako ni zipi katika kupafikia mahali ambapo ndoto zako zinaishi? Mimi ni Hadija Halifa, nikutakie Eid Mubarak. Kwa heri.